Bwana Saif. Ndugu zangu Waislamu, kwa mara nyingine tena, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amma ba'du, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Kabla ya matangazo ya habari, tulikuwa tukizungumzia masala ya uluwul himma, kuwa na bidii katika mambo, kuwa na bidii katika maisha au kuwa na bidii katika mambo ya akhira, kuwa na bidii katika mambo unayotarajia kuwa yatakupeleka katika radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tumezungumza maneno mengi na tukapiga baadhi tu ya mifano ambayo sisi leo tuishi nayo katika jamii, mifano ambayo imetuonyesha vipi watu wana uluwul himma na walivyofaulu katika uluwul himma yao. Waliketi vijana wanne katika vijana wa Kikureish, Abdullah ibn Zubair, Mus'ab ibn Zubair, Urwa ibn Zubair. Hawa ni ndugu watatu, wanne wao ni Abdul Malik ibn Marwan. Hawa vijana wanne waliketi kwenye Al-Kaaba, katika astarul Kaaba, wakawa wazungumza. Kila mmoja akamwambia mwenzake, nataka uzungumze tumuha, zungumza una malengo gani baada ya sasa, una malengo gani, wataka ufike wapi? Yani wataka waondoka duniani uwe umekuwa nani, umefikia vipi? Yani wa kwanza aliyezungumza tumuhi yake ni Mus'ab ibn Zubair. Mus'ab yasema hivi, mimi tumuh nilionayo au malengo nilionayo, uridu an ahkuma al-Iraq, nataka mimi ni hukumu Iraq, nataka niwe luwali wa Iraqi. Luwali kwa lugha ya zama ya kileo ni kama kusema nataka niwe governor wa Iraq. Abdullah ibn Zubair akamwambia ndugu yake, mbona himma yako wewe ni ya chini, wewe una malengo madogo, yaani wewe lengo lako ni Iraqi tu. Iraqi nini? Iraqi ni kitu gani? Akaambiwa, sema wewe lengo lako nini? Wewe unataka kufika wapi? Abdullah ibn Zubair. Abdullah ibn Zubair akasema, uridu an ahkuma al-araba, mimi nataka ni watawali wa Arabu wote. Wewe ni Iraq, mimi nataka ni watawali wa Arabu wote, mimi wewe ndio kiongozi wao. Abdul Malik ibn Marwan akamwambia, mimi nilifikiri hata wewe pia utasema watamani kitu kikubwa, kumbe watamani tu kutawali wa Arabu. Akaulizwa, na wewe kwani watamani nini? Akasema, mimi tumuhi yangu uridu an ahkuma dunya, nataka mimi nitawali mpaka dunia nzima, nataka ni watawali hao Waarabu na wasiokuwa Waarabu. Nafikiri mwaona wasikilizaji vipi tumuhi zilivyo. Mmoja Mus'ab tumuhi yake ni Iraqi, Abdullah ibn Zubair tumuhi yake ni Waarabu, Abdul Malik ibn Marwan tumuhi yake nijue hapo, asema yeye nataka mimi ni hukumu dunia. Watu wakisikia jina Abdul Malik ibn Marwan, watu wawe na utisho, watu wajue kwamba huyu ni khalifa. Urwa ibn Zubair akamwambia, nyinyi nyote himma yenu iko chini, tumuhi zenu ndogo ndogo. Akaulizwa Urwa ibn Zubair, wewe tumuhi yako nini? Urwa akasema, tumuhi yangu uridu aljanna, uridu alakhirah. Nyinyi wahukumuni watu wa Iraqi, wahukumuni Waarabu, wahukumuni hukumuni dunia, mimi nataka pepo, mimi uridu aljanna, uridu alakhirah. Basi katika maajabu ya kihistoria, katika maajabu, kila mmoja amepata kadri alivyotiliania. Mus'ab ibn Zubair ukimsoma alikuwa luwali, alikuwa gavana Iraqi. Silikuwa ndio tumuhi yake, silikuwa ndio malengo yake, silikuwa ndio mwisho wa mawazo yake ni kutawali Iraqi. Mungu alimjalia akapanda akapanda, alipotawali Iraqi khalas, mpaka akaja akauliwa na Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi. Abdullah ibn Zubair ambaye alikuwa anataka kuhukumu Waarabu, alihukumu Hijazi peke yake, na Hijazi ni Waarabu tu.
Alihukumu Hijazi peke yake, hakupanda zaidi. Alihukumu Hijazi mpaka na yeye akaja akauliwa na Hajjaj ibn Yusuf Al-Thaqafi. Abdul Malik ibn Marwan ambaye lengo lake ilikuwa ni kuhukumu dunia, katika makhalifa wa Bani Umayya, aliyekuwa na nguvu nyingi mpaka wakati wake dola nyingine zikisikia jina la Abdul Malik ibn Marwan lilikuwa zikitetemeka zile dola. Mungu alimjalia akafika pale alipokusudia. Yani alitawali Waarabu, akawatawali wasiokuwa Waarabu, akawa yuogopewa dunia nzima. Urwa ibn Zubair ambaye lengo lake ilikuwa ni pepo, Mwenyezi Mungu amemjalia ni mwanachuoni mkubwa. Mungu amemjalia ni mwanachuoni mkubwa. Leo ukisoma katika vitabu utaona Urwa ibn Zubair, Urwa ibn Zubair, Urwa katika Saadatu Tabi'in, Urwa ibn Zubair. Sasa huu ni mfano ambao katika vitabu ukisoma katika Ulul Himma wapigiwa, waambiwa ya kwamba angalia hawa vijana wanne, kila mmoja alikuwa anatumuha, kila mmoja alikuwa ana lengo yataka kufikia mahali, lakini kila mmoja alifikia pale pale ambapo kwamba alipakusudia. Sasa ikiwa wenzetu tumuhi zao zilikuwa ni kuhukumu dunia, walifikia pale. Mimi na wewe ikiwa tumuhi yetu ni kubakia pale pale tulipo, tutabakia hapo hapo. Wacha nipige mfano mwingine au nizungumze lugha nyingine itaeleweka. Mimi ni ustadhi wa madarasa. Ikiwa tumuhi yangu itabakia kwenye uustadhi wa kusomesha alif b alfata abe fata, ikiwa tumuhi yangu ni hiyo, basi nitakoma hapo hapo. Lakini ikiwa tumuh nilionayo nataka niwe doktori, watu wakitaja madokturi katika ilmu ya dini watasema na Muhammad nini katika dakatira. Maadamu tumuhi yangu ni kuwa doktori, na maadamu nimepangilia mipangilio ya kunifikisha katika udoktori, nitafika. Ndugu zangu, hii ndio sunnatul hayat, hii ndio sunna, ndio mwendo wa maisha. Kadri utakavyotamani na ukiweka mipangilio, ndivyo kadri utakavyofika mahali kama pale. Huu ni mfano wa kwanza. Mfano wa pili, mfano wa Umar ibn Abdul Aziz. Umar ibn Abdul Aziz ambaye ni al-Khalifatul Adil alikuwa akisema hivi, innali nafsan tawaqatan, katika maneno yake asema, mimi nina nafsi yenye kutamani, mimi nafsi yangu hutamani mambo mengi sana. Asema na kila nikitamani hupata ninachokitamani, na nikikipata hutamani cha juu yake, na nikitamani cha juu nitakipata. Akaulizwa, tueleze ulitamani nini? Akasema, nilitamani nimuoe Fatima binti Abdul Malik ibn Marwan. Kwa nini muoe Fatima? Mbona mpaka atamani kumwoa? Katika wanawake wa Bani Umayya waliokuwa wazuri ilikuwa ni Fatima binti Abdul Malik ibn Marwan. Alikuwa ni mzuri, alikuwa ni mwanachuoni, alikuwa ni taqiya, alikuwa ni abida. Ukisoma katika tarikhi, mbali na sifa zote hizi, kisha kuna watu saba ambao ni maharimu zake, wote ni khulafa. Babake alikuwa ni khalifa, babu yake alikuwa ni khalifa. Yani ukihesabu ndugu zake wanne walikuwa ni makhalifa. Ukisoma katika tarikhi utaona ni mahram li sab'in min alkhulafa, ni maharimu ya makhulafai saba. Umar ibn Abdul Aziz asema nilitamani na nikaenda mbio nikahakikisha nimemuoa mimi Fatima binti Abdul Malik ibn Marwan. Asema nilipomuoa nafsi yangu ikatamani, nikawa nina tumuha, nikawa nina malengo. Kwa nini mimi siwi amiri katika Madina? Nataka niwe amir, nataka niwe gavana katika mji wa Madina. Asema nikaenda mbio mpaka nikahakikisha kweli mimi nimekuwa gavana katika mji wa Madina. Baada ya kuwa gavana, asema nikaanza kuwa na malengo. Kwa nini mimi siwe khalifa sasa? Nimetamani mke nimempata, nimetamani niwe amiri wa Madina, nimekuwa amiri wa Madina, sasa natamani niwe khalifa. Asema huo khalifa nikaupata. Mimi hivi leo tunapozungumza ndiye khalifatul muslimin, kwa sababu tumuha.
Akasema, na hivi sasa atamanna aljanna, tatuku nafsi ila aljanna, hivi sasa nafsi yangu itamani pepo, na insha Allah Mwenyezi Mungu ataniingiza peponi. Na ndio ukisoma tarikhi ya Umar ibn Abdul Aziz, namna alivyoshika ibada, namna alivyokuwa muadilifu, ni kwa sababu aliitamani pepo, akawa yuwayafanya mambo yatakayomwafikia yeye kuingia wapi? Kuingia peponi. Himma, ndugu zangu, himma, bidii. Tukizungumza himma ni Kiarabu, tukizungumza Kiswahili tunasema bidii. Bidii katika maisha, bidii katika mambo ya akhira. Bidii yako imekufikisha wapi? Una malengo gani? Una malengo baada ya miaka kadhaa wataka kuwa nani? Wataka kuwa vipi? Twende katika mfano mwingine, mfano wa ajuzu Bani Israili. Mtume siku moja alikuwa katika safari zake mashambani mashambani na baadhi ya masahaba, na hii hadithi tunaoizungumza kwenye vitabu amesema ni sahiha ala sharti shaykhaini walam yukharrijahu, yani ni sahihi kwa sharti ya Bukhari na Muslim, lakini hawakuifanyia takhriji katika vitabu vyao. Mtume kule mashambani akasikia kiu. Kuna mbedui mmoja, mbedui akampa maziwa Mtume, akamkamulia ngamia wake maziwa, akampa Mtume maziwa, Mtume akanywa. Mtume Muhammad alikuwa ni mtu yuwakumbuka fadhila, yuwakumbuka ihsan. Ukimfanya jambo Mtume hasahau. Mtume akamwambia ule mbedui, ukipata fursa ya kuja Madina nitembelee. Lengo nini Mtume kumwambia nitembelee? Ataka kumlipa ile ihsani aliyomfanyia. Kweli yule mbedui baada ya kupita muda akaja Madina, akamkumbusha Mtume, mimi ni fulani fulani, uliniambia nije kutembelee. Mtume akamwambia, wataka nini nikupe? Angalia fursa hii, wataka nini nikupe? Huyu mbedui akamwambia Mtume, mimi nataka ngamia mmoja mwenye maziwa, nataka ngamia mmoja mwenye maziwa. Yani Mtume akashangaa sallallahu alaihi wasallam, yani huyu bwana mimi nampa nafasi. Yani nikupigie mfano bwana Sefu, yani leo umekwenda kwa jitu ambalo kwamba wenyewe katika Kiswahili wasema pesa si shida, shida matumizi, si ndio hivyo? Umekwenda mahali shekhe, mtu ile pesa si shida, akwambia Sefu, sema unataka nini? Halafu mwambie nataka fare ya kunipeleka nyumbani. Pengine fare yenyewe ya kupeleka nyumbani shilingi 50. Yule mtu atakuchukulia vipi? Atachukua huyu jamaa, yani mawazo yake yote, bidii yake yote ni fare tu. Na mimi nimemwambia utakachosema nitakupa leo. Sasa Mtume amwambia huyu bwana, Mtume akikwambia wataka nini, mwambie nataka pepo, utaipata pepo. Mwambie Mtume nataka mathalan, nataka uniwe mchaji Mungu mkubwa, utakuwa mchaji Mungu. Mtume amuuliza huyu bwana wataka nini? Huyu bwana anamwambia Mtume nataka ngamia mmoja, tena ngamia mwenyewe mwenye kutoa maziwa. Mtume akamwambia masahaba, mpeni, chukueni ngamia sadaka mpa, kwa sababu ndio mawazo yake. Yule bwana akapewa ngamia mmoja. Yule bwana wakati yuaenda, Mtume akawa muangalia, kisha akamwambia masahaba maneno haya, akawaambia kuna riwaya mbili. Riwaya moja Mtume alisema hajiza an yakuna mithla ajuzi Bani Israili, ameshindwa huyu bwana kuwa mfano wa kile kizere cha Bani Israili. Katika riwaya nyingine Mtume aliwaangalia masahaba, na masahaba wote wamemuona Mtume ameshangaa. Mtume aliwaangalia masahaba akawaambia, hivi mmoja wenu yuwashindwa kuwa kama kizere, kama kile kizere cha kike cha Bani Israili? Masahaba akamuuliza Mtume, ya Rasulullah, ni kizere gani? Kina kisa gani? Mtume akawaambia, wakati Mwenyezi Mungu alipomwamrisha Nabii Musa atoke na Bani Israili, wakatoka katika safari, wakapotea njia, wakaitafuta njia ya kuwafikisha, yawapeleka Falastini. Alitoka na wao Misri, yawapeleka Falastini. Akakosa ile njia, ameitafuta njia Nabii Musa. Abauliza wale wa Bani Israili, hasa wale watu wazima wazima, njia iko wapi? Mwisho wale watu wazima wakamwambia Nabii Musa hivi, sisi katika maandiko yetu ya zamani na katika mambo ambayo tumewasikia wazee wakisema, walisema kuna siku sisi tutagura hapa Misri tutakwenda Falastini, na twadhania hiyo safari sasa. Lakini wazee walikuwa wakisema Katika hiyo safari tutapotea. Ili tusipotee ni mpaka tumfufue Nabii Yusuf, ni mpaka tuchimbe kaburi yake, yani tumtoe Nabii Yusuf, twende tusafiri naye tukamzike Falastini, ndio hatutapotea. Nabii Musa akauliza wale wazee, haya ni sawa, hiyo kaburi iko wapi? Akasema sote hatujui. Hatujui kaburi iko wapi, lakini ajuae kaburi ilipo ni mtu mmoja tu, mwanamke tena kizere peke yake ndiye ajuae kaburi ilipo. Mtume aliuliza masahaba haya maneno, twendeni. Wakarudi Misri, wakamtafuta kile kizere mpaka wakakipata. Nabii Musa akamwambia, tuelekeze kaburi ya Nabii Yusuf iko wapi? Kile kizere kikaitumia ile nafasi, akamwambia, naijua kaburi ilipo na sitoelekeza mpaka kubali sharti yangu. Nabii Musa akamwambia, hey, sharti yako ni? Akamwambia, kule peponi wewe ukiketi hapa mimi nikae hapa. Kule peponi ukiingia wewe si ni mtume, ukikaa hapa mimi nikae hapa. Nabii Musa akamwambia, hiyo sio kazi yangu, mambo kwamba ni mimi nikiwa hapa peponi wewe ingia hapa, hiyo si kazi yangu. Yule kizee akamwambia, basi kama wewe hiyo si kazi yako, huwezi kumuomba Mungu anipe hiyo, basi mimi kaburi siwaelekezi kwa wapi. Jibrili akamjilia Nabii Musa akamwambia, Mwenyezi Mungu asema atiha ma talabat, mpe anachokitaka, mwambie kwamba nitahakikisha nitakuombea kule peponi, mimi nikikaa hapa wewe ukae hapa. Nabii Musa akamwambia yule kizee, akamwambia, sasa maadamu ushanikubali sharti yangu, twendeni niwapeleke kaburi ya Nabii Yusuf iko wapi. Akawapeleka kwenye bonde lina maji, akamwambia likausheni hili bonde. Watu wakateka yale maji mpaka likakauka. Akamwambia chimbeni hapo katikati. Wakichimba katikati, wakautoa kweli mwili wa Nabii Yusuf vile vile ulivyo, haujaoza, haujabadilika. Ardhi haili mili ya mitume, innal arda la taakulu ajsad al-anbiya, vile vile alivyo Nabii Yusuf. Wakamtoa, wakasafiri naye mpaka Falastini, hawakupotea tena. Hasa mtume anashangaa, amwangalia yule bwana, ambaye masahaba, yani huyu ameshindwa kuwa kama kile kizere cha Bani Israeli. Alipokuja ilikuwa anaambie tu, nilipomwambia pataka nini, alikuwa anaambia mimi nitaka pepo shekhe. Kule peponi leo kikaa hapa mimi nikae hapa, lakini aishindwa, ankoyo ataka ngamia tena, hata si ngamia wawili, ngamia mmoja tu ambaye ana maziwa. Sasa nikizungumza maneno haya nazungumza mtu angalie ile uluul himma, yani kuna watu mawazo yao si vitu vidogo vidogo, hisabu zake mawazo yake ni vitu vikubwa vikubwa, na hakuna kitu kikubwa kama kuingia peponi. Usisikie, hakuna kitu kikubwa zaidi ya Mwenyezi Mungu kujalia uwe ni katika watu wa peponi. Nipige mfano wa mwisho Bwana Sefu kumalizia hii maudhui yetu, tutoe nafasi kwa wasikilizaji wetu. Mfano huu ni wa Ibn Abbas. Mtume akifa, Ibn Abbas alikuwa na miaka 13. Miaka 13 ni kijana mdogo sana, hata kubaligha hajabaligha. Ina maana ilmu nyingi aliyoisoma Ibn Abbas hakuisoma kwa mtume, ameisoma kwa maswahaba. Ibn Abbas baada ya mtume kufa akawa afikiria, ajiuliza, leo mtume amekufa na hawa maswahaba walioko watakufa, ilmu baada ya kufa hawa maswahaba, ilmu itakuwa na nani? Mtume amekufa, lakini ilmu amewaachia maswahaba wake hawa wakubwa wakubwa hawa. Hawa leo na wao wako hai, kesho watakufa. Wakifa ilmu itabakia nani? Akamfuata rafiki yake. Hichi kisa amekitaja Ibn al-Qayyim al-Jawziyya katika kitabu chake Al-Himmatu Tariqun ila al-Qimma. Akamfuata rafiki yake. La, si kitabu cha Ibn al-Qayyim, lakini katika kile kitabu amenukuu kama Ibn al-Qayyim ndo amekitaja hichi kisa. Akamfuata rafiki yake, akamwambia rafiki yake, wajua, kabla hawa maswahaba hawajakufa, mimi naona mimi na wewe tuanze kusoma, Tuanze kuwafuata mmoja mmoja atusomeshe. Wakifa hawa maswahaba, sisi itakuwa tumeibeba ilmu. Yule akamwambia Ibn Abbas, amwambia lakini wewe akili yako yafanya nini? Hivi watarajia wewe ukisoma watu watakutafuta lini wakuulize mishkili? Watu wataacha kumuuliza Umar wakuulize wewe? Watu wataacha kumuuliza Abubakar wakuulize wewe? Watu wataacha kumuuliza Ali wakuulize wewe? Watu ambao wameishi na Mtume miaka mingi. Yule bwana amwambia kweli. Ibn Abbas amwambia ni kweli, lakini hawa binadamu wataondoka. Wakiondoka hawa itakuwa sisi ndio tuliosoma kwao. Yule bwana akamwambia angalia, wewe kama unataka kusoma wewe soma. Mimi sijui ni lini watu watakutafuta wewe wakuulize mishkili, wewe Ibn Abbas. Baba achia maswahaba wote. Ibn Abbas akaanza kusoma. Ukisoma hii hadithi yasema, nilikuwa mimi nikirauka asubuhi mapema nikienda katika mlango wa mmoja katika maswahaba ambaye nitaka nisome kwake. Nikifika pengine mlango umefungwa, mimi huketi pale nje nikamngojea mpaka atoke. Wakati mwingine huenda wakati wa kailula, ule wakati mtu analala usingizi wa mchana ule, nikifika mtu amfunga mlango wake na mimi nataka kusoma, asema nitaketi pale mlangoni mpaka wakati mwingine nasinzia pale mlangoni. Yule bwana akitoka aniulize, wafanya nini? Ya ibn ammi Rasulillah, mbona uko mlangoni kwangu hapa? Asema nimwambie bwana, nimesikia kitu fulani wewe akijua ulikipata kwa Mtume, hebu nifundishe hicho kitu. Asema mpaka wengine huniuliza, si ungeniambia nikaja tu, si ungeningoja msikitini? Ibn Abbas amwambia la, ni mimi nilikuwa nikufuate wewe nisome kwako. Ibn Abbas akawafuata sahaba mmoja baada ya mmoja, akasoma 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 mpaka zikasomeka. Sema sahaba wakaja akafa. Masahaba walipokufa, ilmu ikawa sasa katika mikono ya nani? Ya Ibn Abbas. Yule rafiki yake hasa akawa akiketi watamani, asema mazee, kama ningelitumia ile njia aliyosema Ibn Abbas, angalau tungelikuwa tuko wawili, yeye na mimi, lakini mimi nilidharau. Leo Ibn Abbas mwangalia alipofikia na mimi nilipofikia. Sasa ile uluul himma, angalia Ibn Abbas alikuwa amepiga hisabu za miaka 20 baadaye. Yeye ajua kwamba maswahaba wako wenye ilmu kadhaa kadhaa, lakini hisabu zake ni kwamba kuna siku hawa watakufa hao. Je, wakifa? Kisha baada ya kuliona hilo hakuketi tu akapakata miguu, la, alikwenda mbio akasoma. Fi'lan, walipokufa maswahaba akawa yeye ndiye bahrul umma, yeye ndiye bahrul ilmi, ilmu yote ikawa katika mikono yake. Ndugu yangu, una malengo gani? Mimi ninayezungumza najiuliza malengo yangu ni yapi? Hivi natarajia umri huu niliofikia baada ya miaka 10 natarajia nini? Na wewe ndugu yangu, haswa barobaro, haswa wewe kijana ambaye wakulia sasa, una malengo gani? Basi ujue kadri ya malengo yako ndivyo utakavyopata. Na ujue ndugu yangu barobaro, malengo kile yakiwa makubwa na mbio za kuyathibitisha hayo malengo lazima pia ziwe kubwa. Usiwe na malengo makubwa halafu huna mipango yoyote. Na nimetangulia kusema kwamba hili ndilo tatizo ambalo leo latusumbua. Leo ndugu yangu Bwana Sefu, namalizia kwa kusema hivi, kuna vijana shekhe ni mashabiki wazuri wa mipira. Wallahi ni mashabiki wazuri. Yeni atakutajia timu za Uingereza, atakutajia timu za Spain, atakutajia wachezaji, atakutajia mishahara na yuwajua mpaka ratiba. Akwambia mechi fulani tuliwafunga, yani sisi yani mechi fulani tuliwafunga na mechi kadhaa tuliwafunga, na yule mwingine anamwambia mechi hii inayokuja tutalipiza. Wajua kwa sababu gani? Kwa sababu ile himma, yale mawazo, ile tumuha, malengo yamfika hapo, yamfikia kuwajua wachezaji wa Spain, wachezaji wa Uingereza, ajue na mishahara yao, ajue na makocha anavyobadilishwa badilishwa, ajue kocha fulani alianza lini, amfikia hapo yeye. Ukimuuliza tumuhi zaidi ya hapo hana. Kisha mtu huyu akija akiwa mtu mzima sasa, akimuona rika lake mwenzake ambaye kwamba ana majumba, ana magari, amefaulu katika maisha, ataanza kulalamika. Atasema Wale bana mambo yao mengine wale bwana ilikuwa kwa sababu yule alikuwa akitoka nyumbani baada alfajiri yuenda kutafuta ili afikie mahali fulani. Wewe ukiketi kwenye kichwa chako wafikiria tu kwamba je, ni mchezaji gani yuhama timu, yuhama huku aenda huku, na kwa nini yuhama, na kule alikokuwa alikuwa akilipwa shilingi ngapi, na huku anakokwenda atalipwa ngapi. Wengine wajua mpaka huyu mchezaji katika hii miaka mitatu aliyochezea hii timu, mshahara wake, yani euro alizokuwa akilipwa ilikuwa ni kiasi gani, na pesa hiyo hiyo euro ukiibadilisha kwa Kenya ni kiasi. Angalia himma, ana himma shekhe, ana bidii, lakini bidii ya kipumbavu. Mtanisamehe wale wa mashabiki wa mpira, kwa sababu naita ni bidii ya kipumbavu. Sijui baada ya miaka 10 hii bidii itakupeleka wapi, wakati kuna wenzako washughulika, kuna wenzako waenda mbio. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, kuwa na himma. Tusiketini tukalaumu watu, tusiketini tukalaumu watu, tusiketini tukasema kwamba watu wa kutoka juu, watu wa kutoka bara wamekuja wakavamia, kwa biashara zote ni zao, mahaduya yote ni yao, maholsela yote ni yao. Au twalalamika mathalan twasema Wasomali wamekuja, sitaji kwamba ni chuki, napiga nasema ndio lugha tunazozungumza. Twasema Wasomali wamekuja, imekuwa biashara zote, majumba yote wanunua wao. Sasa wanazo, wafanye nini? Mankwenda mbio wakawa nazo, wafanyeje? Ilikuwa walikuwa wakawa kungoja wewe ambaye kwamba waota mipira, waota mgoka, waota marungi kila siku. La, dunia haiendi hivi shekhe, dunia haiendi namna hii. Walakin tukhadhu dunya ghilaba, dunia hupatikaniwa kwa kushindana. Shindana na wewe, rauka, nenda mbio. Soko hili hapa tulikuwa tukizungumza hivi sasa, sokoni ukiangalia walioshika biashara watu kutoka juu. Kuna biashara haitupi Sefu, biashara haitupi.
Kweli sana.
Fanya biashara leo, ukipata kidogo, kesho Mungu atakupiga tochi, utapata kingi. Lakini hili soko, kila anayetoka juu akija, hesabu yake ni kuingia hapo, na watu hapo ndio wapatia pesa kununua hizi ardhi zetu, hapo watu wapatia pesa kununua majumba yetu. Sisi tutaketi mbamiji, mbamiji, sisi ndo alwatan bana, alwatan, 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 sisi hapa ndio kwetu. Kitovu changu mimi kinzikwa King'orani. Ehe, kitovu chako kinzikwa King'orani. Thumma madha baada dhalik? Mbona leo King'orani si yako? Mimi Muhammad kitovu changu mimi ninazaliwa Kisauni bana. Kitovu changu mimi kinzikwa Kisauni. Baada ya kuzikwa Kisauni, na lipi la kujivunia katika Kisauni? Imekuwaje leo wale ambao kitovu chao hakio Kisauni, wao ndio ambao kwamba wana usemi Kisauni kuliko mimi ambaye kitovu changu kinzikwa? Ni kwa sababu wenzangu walikuwa wana malengo, na malengo wakayapangia mikakati wakafikia. Mimi nimekaa, kazi yangu ni mambo ya upuuzi, ni mambo ya kijingajinga, ni mambo yasiyoeleweka, naishi bila mipangilio, kisha nina lazima niketi mahali waambie watu alwatan, alwatan, wa miji. Sisi hapa, sisi ndio wa miji, sisi ndio tutamfukuza tumtakaye, sisi ndio tutamweka hakuna hayo masala. Alwatan, kama wataka kuwa miji, ndio lengo lako hilo, ndio tumuhi yako hiyo. Kuwa miji ni lazima uiwekee mikakati, mikakati ambayo itakuthibitisha kwamba wewe ni miji. Lakini kama hukuweka mikakati, utabakia ni miji maneno, lakini kimipangilio huna kitu. Nataraji ndugu zangu Waislamu, nimezungumza maneno mengi, na haya niliyozungumza kwa hakika, Bwana Sefu, mimi sijakusudia kumshambulia mtu wala sijakusudia kwamba nazungumza pengine na naishambulia jamii ambayo mimi naishi, lakini ukweli wa mambo, ukiketi ukiangalia jamii yetu utaona kuna upuuzi mwingi ambao tuufanya. Hakika yetu ni kidogo, na tunataka tuwe zaidi ya vile ambavyo kwamba sisi twawaza. Basi Mwenyezi Mungu inshallah atupe himma na sisi atujalie tuwe na himma kubwa na tuwe na tumuhi kubwa ambazo kwamba tutafikia katika malengo yetu.
Amin.
Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Msikilizaji, dakika 40 juu ya alama baada ya saa 3 asubuhi saa zetu za kanda Afrika Mashariki. Kwa dakika ni kwamba maradhi ya COVID-19 yangali yako nasi msikilizaji, na kila wa
Shukran, shukran, shukran kijana.